Kwa jina naitwa Bora Ndanyungu, ni meneja masoko wa BetPawa Afrika Mashariki. Leo BetPawa tuko hapa Bwiru kwa ajili ya kurudisha katika jamii kwenye upande wa michezo. Tunajua kuna tukio kubwa sana la mashindano ya UEFA kati ya Real Madrid na Borussia Dortmund, na sisi kama BetPawa mara nyingi huwa tunakuja kushiriki pamoja na wacheza mpira, kushiriki pamoja na wapenzi wa mpira, kwa pamoja kuangalia mashindano haya yanaendaje, kufurahia, kutoa zawadi mbalimbali. Kwa leo tuna furaha sana kuchangia au kuwapa timu nne zinazotoka Bwiru kwa ajili ya kusaidia kuinua michezo katika eneo hili. Tunajua kabisa wachezaji wengi wachanga wanakuwa wana ndoto za kufika mbali, na wachezaji wengi ambao ni wakubwa tunajua wameanzia huku chini. Kwa hiyo tumekuja leo kutoa jezi na mipira kwa ajili ya kuonesha support na kuendelea kuwahamasisha vijana waendelee kupambania ndoto zao za kuwa wacheza mpira wakubwa. Tumetoa jezi kwa timu nne na tuna malengo ya kuendelea kusupport timu ndogo ndogo kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye matukio makubwa ya mpira kama haya. Ya Mwanza kwa sababu tulishaanza Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunaenda kila mkoa. BetPawa tunataka kugusa nchi nzima. Hatutaki tu kuwa kwenye maeneo kama labda Dar es Salaam peke yake. Tulianza Dar es Salaam, sasa hivi tuko Mwanza, tulishawahi kwenda Dodoma. Kwa hiyo hili zoezi litakuwa linaenda mkoa baada ya mkoa mpaka tutafikia hatua kwamba tutakuwa tumemaliza nchi nzima. Kwa hiyo tuna furaha sana sasa hivi kuwa Mwanza, na tunajua Mwanza ina vipaji vingi vya mpira vinavyotoka katika jiji hili, na tunategemea kwa support tumeitoa watakuja kuwa wachezaji wengi zaidi ambao watakuja kuwa wakubwa kutoka huko. Timu kama hizi huwa tunashirikiana na serikali za mitaa kujua kwamba ni timu gani, ni vijana gani ambao kila siku jioni huwa wanakuja kwenye viwanja vya mpira kwa ajili ya kufanya mazoezi ili kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo tunapewa ushirikiano, wana suggest team, tunaongea nazo, tunazifanyia mahojiano, tunaziuliza kwamba mmeanza lini kufanya hivi mazoezi, mnacheza lini, mmeshatoa wachezaji wangapi. Kwa hiyo tunajaribu kusupport timu ambazo zina mwendelezo wa mara kwa mara kuwa wakifanya mazoezi na wenye ndoto za kufika mbali. Tunaona katika timu moja hapa walikuwa wanacheza wachezaji kama wakina Kevin Yondani, Mrisho Ngassa. Kwa hiyo kama unavyoona ni hivyo.
Kwa majina naitwa Saidi Kizota, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Nyamagana. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unazalisha ajira nyingi sana, lakini lazima huku chini tupate support kama hawa BetPawa wanakuja kusupport huku chini kuwasababisha vijana wapande. Siku ya mwisho Tanzania iwe ni nchi mojawapo au mkoa wa Mwanza ambao utakuwa na vijana wengi wanaocheza ligi kubwa duniani zinazofahamika.
Kwa majina naitwa Ali Mohamed, ni kapteni wa timu ya Tiger FC na ni miongoni mwa wachezaji ambao naichezea Tiger FC. Mimi ni mnufaika katika mashindano haya ya BetPawa ambayo yameanzishwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa timu yangu ya Tiger FC tumejiandaa vizuri na mashindano haya kwa sababu ni timu ambayo yenye nidhamu na morali ya hali ya juu. Lakini pia kitu kingine, mashindano haya ni mashindano ambayo kiukweli ni mashindano mazuri, lakini pia ni mashindano makubwa ambayo yanaleta chachu katika vijana sisi ambao tupo mtaani, ambapo tunapambania vipaji vyetu ili kuendeleza morali na vipaji vyetu ambavyo tuko navyo.
Jina naitwa Haji Dismas Mgawe, kocha mkuu wa timu ya soka Channel Africa jijini Mwanza. Timu yetu Channel Africa ilianzishwa mwaka 1996. Timu kongwe hapa jijini Mwanza, ila katikati tulikosa support baada ya sisi wachezaji wa hiyo timu tulitoka, mpaka sasa hivi nimerudi mimi kama mwalimu. Timu yetu ishatoa mastaa wengi nchi hii, ikiwemo MD Joseph Shindika ashakuwa timu ya taifa kapteni, Mrisho Ngassa ambao sasa hivi ndio anaongoza kwa magoli, Kevin Yondani, Mwinyi Kazimoto, David Luhende, Oscar Joshua, nani Eliki Majaliwa, Obadia Mungusa, wote ni maprofessional wa nchi hii. Lakini kwa sasa timu yetu inahitaji vitu support kidogo, kutokana unavyoiona timu yetu vijana ndio hao wanacheza, lakini jezi yenyewe ndio hawa sport hawa betting pesa ndio wameweza kutupa jezi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tupate support. Hichi kitu kilichokuja hapa kwetu tunashukuru sana, kwa sababu kwanza tumejitangaza, la pili na imani vijana wangu jinsi nilivyoandaa na imani kutoa kina Mrisho Ngassa wengine, kuwatoa kina Kevin Yondani wengine, na mwisho wa siku kwenda kuuza wachezaji hawa Ulaya. Kikubwa tu tunachoomba tupate support kwa ajili ya vijana waweze kuendelea.